So guys, kuna hii scandal ambayo inaendelea hapa guys, ambapo ni masuala mazima ya huyu msichana ambaye ametoka sehemu za Somali ama ni Msomali tuseme, ambao yuko sehemu za Kenya kwenye ile kitengo ama kwenye kile kitongoji ambacho ni kama cha Wasomali sana. Ameweza kuleta matamshi ambayo yameleta vurugu nchini Kenya ama matamshi ambayo yamefanya Wakenya wengi sana kuingia kwenye mitandao na kuleta amsha amsha nyingi sana za matusi na kukataa Wasomali na kuja mpaka kusema kwamba hiyo ya Kenya sasa itabidi iwe kama South Africa ambapo itawalazimu waweze kufukuza Waafrika wenzao ambao ni Wasomali kwa kile kitu ambacho msichana huyu alikiongelelea. Na kitu ambacho alikizungumza haswa ambacho kilikosha watu wengi ni baada ya kwamba yeye amesema kwamba kuna ndugu yake ambaye aliweza kuuliwa na polisi na polisi huyo ni Mkenya. Hivyo basi amesema kwamba endapo polisi yule hatashikwa ama polisi yule hatakamatwa na kutiwa ndani, basi hao kama Wasomali wataungana kwa pamoja na waweze kulipiza kisasi. Na pale ambapo amesema kwamba watalipiza kisasi ni kwamba watalipiza kisasi kwa Mkenya yeyote yule ambaye atakuwa sehemu za Gariseni, ambao Gariseni iko ndani ya Kenya, lakini ni kama imemilikiwa na Wasomali. Na hakuileta hivyo, japo ametumia neno la kusema ya kwamba nywele ngumu yoyote atakayoipata ama itakayopatikana pale, basi italipizwa kisasi hiyo, ili mradi iwe imefanya justice kulingana na mwenyewe. Na vile vile pia akaquote maneno ambayo yeye alisema kwamba ni ya Kiislamu, na bado vile vile akasema kwamba ndiyo sheria ya nchi ya Kenya, ambapo alikuja na kusema kwamba endapo kuna mtu atauliwa, basi yeye naye ataua, yeye pia naye pia anapaswa kuuliwa, na endapo atakosekana yule ambaye aliua, basi hata ndugu zake, marafiki zake, familia yake wataweza kuuliwa ili wawe kama compensation ya yule ambaye amekimbia ama haonekani. Hivyo basi akasema kwamba wale Wakenya ambao wako Gariseni kwa sasa chao kiko motoni, kwa sababu hao watauliwa kwa sababu mwenzao aliua Msomali. Tuweze kumsikiliza.
That nitawaeleza Wakenya wenzangu, hii vita si ya polisi na wananchi, hii vita ni ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu uliza mimi hiyo question, yule mtu anaua vijana yetu ni kijana Gurale kutoka Naivasha, Nakuru, Kajiado, anakuja kutuua sisi, eh? Sisi hatujawahi enda Nakuru kushoot mtu. Wametoka pale wanachukua transfer, wanasema kule ni hakuna pesa, wanakuja kwetu, wakikosa pesa wanashoot vijana zetu wote, wanaelesana wanakuja hapa. What we need, Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake, eh? Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Kenya kila mtu anaishi upande yake, eh? Ya tatu, Kenya it belong all of us, inatuhusu sisi zote hii Kenya. Kuna wenye wametoka Congo na kuna wenye wametoka Tanzania na kuna wenye wametoka Somalia, wote wanaishi Kenya. Kama unadhani Kenya ni ya mtu moja, mjue sahihi Kenya ni yetu yote. That is number four. Another one is like this. Sisi yule mtu anatuua ni Mkristo na dini yetu ile kitu inasema, ndio nitawaeleza. Dini inasema mtu akiua mwingine, kulipia hiyo deni ya kuua mwingine ni nini? Kumuua yule aliua huyo mtu. Okay, hiyo ni sheria ya Islamu ndio inasema hivi, lakini sisi hatutumii sheria ya Islamu, ile tunatumia ni sheria ya Kenya. Hii nchi imeandika nini? Yule mtu ataua mwingine, life in jail. Okay, tumekubali ile sheria ya Kenya imesema, we allow the law, tunakubali hiyo. So kwa nini hamshiki na hamuleti? Na dini imesema yule mtu ameua mwingine, ukikosa utaua familia yake ama baba ama brother. Sasa Chalo hatujui sisi brother yake na hatujui baba yake. What we know, Chalo ni nywele ngumu, eh? Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Sasa tunaweza fanya mambo yote Kenya. Nitawaambia hivi, serikali ya Kenya nitaeleza hivi, sikieni. Leo hata nikifungwa Wacha nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii ati niseme DCI wataniita, watanifunga. This is the question I want to ask. Kama Chalo hamuleti hamufungi, kama hamutaki kutusaidia sisi, kama serikali ile bunduki angefaa kulinda na sisi anatuua nayo, any police station Garissa mfunge na muende, kwa sababu hakuna business yenye mnafanya hivi. No peace, no justice, no listen. Kama hakuna peace na hakuna justice, mnafanya kazi gani hapa? Kama mnatumaliza na mnaficha damu yetu, mnafanya kazi gani hapa? No, hamwezi tusaidia sisi. Ingine ni hivi, it's two option. It's either mtatusaidia. Leo ni siku ya tatu kijana yetu tushazika. It's either mtatusaidia tutapata haki ya kijana yetu. It's either tutajisaidia. DCI Mohamed Amin kaala ani isoo qabo. I am talking to Amin. It's either hiyo rangi yako mimi sister yako utanisaidia nayo, hiyo rangi yenye umevaa utanisaidia na mimi. Waryaa walaalka waxaad ugu tari wayse rankiga uri ee ku xiran hi meelna kuma geenayo. Maxamed Aamiino anaa ila dhalate hal dhiiga ani adi wada leen inay wiilashaan la gaadmo mimbo aad iska aamustaan sidee ku dhac mase qabiil baad ka dhex aragtiin?
So guys, kwa sababu ameanza kuongea kwa lugha ya nyumbani, nafikiri tutakwamia hapo, na la msingi zaidi ambalo nimenote hapa ama vitu ambavyo vimefanya mpaka Wakenya wakasirike zaidi ni pale ambapo alizungumza kwa kusema kwamba endapo polisi aliyeua ndugu yake hatapatikana, basi yeye yajua kabisa kwamba yule polisi ni Mkristo na yule polisi ni nywele ngumu.
Wase qabiil baad ka dhex aragtiin? Maxamed Aamiin adoo DCI mar hore markaan hooye xafiis u raadiyey mustaqbalka Maxamed baan siiyey hadda haddaan ku garanay u doonsaday oo joogtay. Hadda I'm talking to Maxamed Amiin, my brother.
Hiyo nafikiri ni lugha chafu aliyoitumia, it's like a racism in some way, kwa sababu yeye anajua kabisa kwamba Wasomali kuna zile nywele za singa, meaning sio nywele ngumu, lakini akizungumza masuala ya nywele ngumu anamaanisha nywele kama za kina KG Chipande, akimaanisha kwamba hao ni Wakenya ama hao ni wale ambao sio Wasomali wala sio wazungu wala sio Waarabu.
Is either utatusaidia ama utatusaidia. That is Sitawacha maandamano. Ikifika Friday sisi zote tutatoka kutoka Kitui, Nyote, wakina mama Gen Z, kila waraia anaishi Garissa, tutaandamana, tutaenda kila mahali, tukishinda kupata haki ya brother yangu.
So kitu ambacho alikuwa akisema kwamba ni vita vya Waislamu na Wakristo.
My dear family, ile tunafanya tunajua, wenye wako Garissa wote, hata kama wako Lagdera watakuja hapa kufanya maandamano.
Nadhani hapa pia amekosea. Sidhani kama hivi ni vita vya Waislamu na Wakristo, japo ni vita vya baadhi ya Wakenya na Wasomali.
Sisi zote wenye mnasema ati ni ya serikali, tutafunga hii kwa sababu kama sisi hatutaki kazi, tutafunga kama sisi
Tuiweke wazi hapo. Alafu akizungumzia masuala ya Garissa County, Garissa County is for Kenyans, not for Somali. This is what we are telling him, we are telling her, kwa sababu yeye alikuwa akisema kwamba kaunti ya Garissa ni ya Wasomali, ambapo amekosea pia vile vile, kwa sababu Garissa it's part of Kenya, na kwa sababu Garissa it's part of Kenya, then we call Garissa a county for Kenyans, not Somalis, kwa sababu Somali wako na kwao na Garissa ni ya Wakenya.
kwa nini atakaa pale akilala? Kwani anakula?
So wote ambao wako Garissa tunawajua kama wale ni Wakenya. Masuala ya kusema wale ni Wasomali hayako kwenye akili zetu. Alafu police brutality ndio kitu ambacho kinapaswa kiongelelewe hapa, lakini sio masuala ya Wakenya kuua Wasomali. Nataka tuiweke ya kwamba this is police brutality, na haki na amani ambayo wanalalamikiwa waweze kuiweka sehemu ya Garissa hawaiweki, hawaitekelezi. So the justice and peace that is being needed in Garissa is not there. So that is what you are supposed to complain about, na tuache masuala ya kusema kwamba ni vita vya Waislamu na Wakristo. Tuweke ya kwamba hivi ni vita vya mapolisi, wanahitajiwa waregeshwe kwa mafundisho ama waelekezwe zaidi ama wapewe adabu endapo watakuwa wanakosea kutekeleza majukumu yao kwenye sehemu ambazo wamewekwa kwa minajili ya kufanya haki na kutekeleza ama kuweka na kushinikiza kuwe kuna amani kwenye sehemu ile ambayo iko. Na baada ya dada huyu kuweza kuzuiliwa na maafisa wa DCI nchini Kenya, waliweza kumshika kwa kumzuia kwa madai ambayo walikuwa wameyaweka na kwa msukumo wa Wakenya ambao walikuwa wameweka. Mwingine alikuja hapa ambaye ni Msomali vile vile pia na kuweza kuzungumza haya pia ambayo yalisikia.
Serikali iko na mkono mrefu. Serikali ikinyosha mkono wake hivi inaweza fika paka boda. Leo jioni walimshika yule msichana mwenye alikuwa anaeneza chuki na fitina Garissa County. Huwezi toka kwa village na ukuje uharibu town ya wenyewe, mi nilisema. So ile vurugu ameleta, naomba kila mtu, kila Mkenya, wacha tueneze amani. Amani idumu kila mahali. Nasikia kuna waria wanasumbuliwa sumbuliwa Kitui, Mwingi hapo. Ndugu zanguni, mwache kusumbua wengine. Hiyo maneno imeisha, serikali imeingilia kati na inaendelea mzuri sahi. So kila mtu mahali huko, Dumisha amani. Thank you.
So guys, tudumishe amani kama vile ambavyo tumeshauriwa hapa na mwenzetu kaka yetu, kwa sababu nimeona baadhi ya Wakenya wameweza kuingia kwenye mitandao kwa sasa na kusema kwamba wataanzisha kampeni rasmi ya kuwafukuza Wasomali wote nchini Kenya ili waweze kurudi kwao, ambacho kitakuwa kitu ambacho sidhani kama kitaleta amani, kwa sababu kutakuwa na vurugu. Hatutaki nchi ya Kenya iwe kama nchi ya kusini kwa Afrika kule vile kunavyoenda, kwa sababu vile ambavyo kunaenda kusini mwa Afrika kiukweli si vizuri, na hatutaki kitu ambacho kinaendelea kule kiwe nchini Kenya, kwa sababu kufukuza Wasomali yote kiukweli kabisa italeta ugomvi mkubwa sana ambao hatutarajii wala hatutaki uweko nchini Kenya. So it is what it is, ladies and gentlemen, this KG Chipande, please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys. Till next time.